Wow, wow, wow. Ni tarehe 8 ya mwezi huu wa 10 2023. Kipindi ni Mafanikio na Uzima, na mimi mpako mafuta wa Bwana Prophet Simon Karisma. Ninakukaribisha sana tuungane wote mwanzo mpaka mwisho na kusalimu wote. Salam, shalom, Bwana Yesu asifiwe, Emmanuel. Karibu tuungane katika kipindi hiki. Haleluya, haleluya. Nina furaha, nina furaha sana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ambaye namtumikia sio wa kawaida, na kwa sababu sio wa kawaida, aliyoyafanya sio ya kawaida. Ni hapa hapa ambapo nilikuwepo Jumapili ile iliyopita na nikawaalika watu katika ibada ya utukufu wa uponyaji kwamba watu waje wamshuhudie Mungu ambaye tunamtumikia. Alikuwepo Evans, alikuwepo Uncle Jimmy, na wakawa wanauliza baadhi ya maswali juu ya namna ambavyo Mungu wetu anafanya, na nikawaambia Mungu wetu anafanya, na hakika Mungu amefanya. Ninayo mengi ya kuzungumza, lakini sitazungumza mengi sana. Ninataka uweze kuwaona yale ambayo Mungu ametenda kwa watu ambapo wanashuhudia matendo makuu ambayo Mungu ametenda. Lakini maandiko yanasema hivi, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9, maandiko yanasema hivi: bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Wao, mpate kuzitangaza fadhili zake. Niko hapa kwa ajili ya kuzitangaza fadhili za Bwana. Maana yake kumsifu Mungu, kumtukuza Mungu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya yale ambayo ameyafanya. Mungu amefanya mambo makubwa na hatusiti wala hatuoni aibu. Maandiko anasema hivi katika Zaburi ya 119 mstari wa 46, nitazinena shuhuda zako mbele ya wafalme wala sitaona aibu. Na haya ndiyo ambayo Bwana wetu Mungu wetu ambaye tunamtumikia ameyafanya katika ibada ya utukufu wa uponyaji iliyofanyika tarehe 1 Jumapili iliyopita. Karibu tuweze kushuhudia, alafu tutarudi tena hapa. Karibu. Baba, oh, hongera.
Asante.
Naona una tabasamu zuri ndani ya uso wako.
Amen.
Kwa nini unatabasamu baba? Tuambie Mungu amefanya nini?
Natabasamu kwa sababu kwanza Jumapili nilikuona kwenye kipindi cha Chomoza.
Ndio. Jumapili uliniona kwenye kipindi cha Chomoza, unasikia mambo hayo?
Wakati ule unaongea nikaa nikafikiria nikasema huko kuna uponyaji wangu.
Ndio. Ndio. Kuna uponyaji wangu naona. Haleluya! Ukasema huko kuna uponyaji wangu.
Amen.
Ehe. Umetokea wapi?
Basi naishi Kibaha.
Unaishi Kibaha.
Kiasili.
Kwa umefunga safari kutoka Kibaha kufuata uponyaji wako. Nikuuliza swali, umeupata hujaupata?
Nimeupata.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Baba, kwa nini unasema umeupata?
Nasema nimeupata kwa sababu kama alivyotangulia kusema mwenzangu aliyepita, nimekwenda mpaka toilet.
Ndio. Ndio.
Baada ya kuniombea hapa, nimeshuka kwenda toilet kujaribu yale maumivu ya zamani yapo hayapo.
Ndio. Ndio. Ulienda ili ujaribu kwamba yapo hayapo. Aya ya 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 ya.
Nasikia niko fresh kabisa.
Ehe. Uko fresh.
Kwa sababu zamani hizo ngazi za kwenda toilet hapo labda ningetumia hata dakika 10 kwenda hapo, maana ngazi moja naishuka kwa miguu miwili, lakini sasa hivi nimeenda kama kawaida watu wanavyoshuka kwenye
Ndio. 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 Kwa miguu miwili. Makofi kwa Mungu aliye hai. Na haujasikia maumivu.
Sijasikia maumivu kabisa,
Yalikuwa kwenye eneo gani la mwili wako?
ni muscles za miguu zilikuwa kama miaka 2 hivi,
Muscles za miguu. Kwa muda gani? Kama miaka 2 hivi. Kwa hujasikia tena?
sijasikia tena.
Sema one touch. One touch. Oh, raha sio raha. Baba, unaielezea vipi furaha yako?
Furaha yangu mimi naionyeshea kwamba kweli wewe ni mtumishi wa Bwana na Bwana anakutumia kama chombo chake.
Nakushukuru sana baba.
Amen, amen.
Nakushukuru sana na namtukuza Mungu ambaye amenitumia na kukuweka huru.
Amen.
Hongera sana. Unawapelekea habari gani watu wa Kibaha?
Watu wa Kibaha nitawapelekea salamu kwamba kwa kweli kama hizo ni taratibu zako za kufika Chomoza, wajaribu kuangalia, kwa sababu kutoka hapa kwenda Kibaha ni mbali, na watu wengine nasikia wametoka Bunju, lakini jinsi unavyoongea Chomoza, mtu akitulia akikusikiliza, kwa kweli watu nawaambia waje hapa Glory.
Ndio. Ndio. Kuangalia. Ndio. Ndio. Ndio.
Makofi kwa Mungu.
Heri, wataponywa bila matatizo yoyote.
Oh. Wataponywa bila matatizo yoyote.
Amina.
Makofi kwa Mungu aliye hai.
Bwana Yesu asifiwe.
Halo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mama, una furaha?
Ndiyo.
Kwa nini una furaha?
Na furaha kwa sababu nimepona.
Una furaha kwa sababu umepona. Kwa nini unasema una furaha kwa sababu umepona?
Yaani nilikuwa na maumivu makali ya mgongo, yaani maeneo ya mgongo haya kama kisu kilikuwa kinapita kinanigawanyisha chini na juu hivi.
Ulikuwa na maumivu makali ya mgongo?
Ila nilikuwa natembelea fimbo.
Kwa muda gani?
Toka nianze kuumwa toka mwezi wa kwanza.
Toka mwezi wa kwanza. Okay. Baada ya kuombewa nini kimetokea kwako?
Sasa hivi naona yale maumivu yamekata.
Maumivu yamekata ambayo yalikuwa yanachoma mgongoni kama kisu.
Ndio. Ndio.
Hayapo tena.
Hayapo.
Mama, unasema ukweli?
Hayapo, siyasikii.
Wow. Makofi kwa Mungu aliye hai. Mama, hongera.
Asante.
Unasikiaje ndani ya moyo wako?
Najisikia amani.
Unasikia amani?
Maana hata kifua pia kilikuwa kinabana, lakini sisikii tena.
Sasa hivi usikii tena.
Ndio.
Kifua kilikuwa kinabana.
Ndio.
Oh my God.
Makofi kwa Mungu mwenye uweza. Mpigie Yesu Kristo makofi.
Raha sio raha.
Raha sana.
Mungu tunayemtumikia anashangaza, hashangazi.
Sio wa kawaida, anashangaza.
Anashangaza.
Mama, hongera. Kuna watu ambao wanatembelea magongo, fimbo, wanasumbuka. Unawaambia nini kwa wewe ambao Mungu ametenda kwako?
Wamwamini Bwana Yesu.
Wamwamini Bwana Yesu.
Ndio anaponya.
Bwana Yesu anafanya nini? Anaponya.
Ndio.
Amen.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Hongera mama kwa furaha. Hebu nenda ukakae huku ukiwa unaringa. Wow, hakika naamini na wewe umemtukuza Mungu kwa yale ambayo umeweza kuyashuhudia, kama ambavyo watu wamekuwa wakimtukuza Mungu, kama ambavyo na mimi hakika naendelea kumtukuza Mungu. Baba ambaye ametokea Kibaha, alikuwa na tatizo la masozi, Mungu amemponya, amemweka huru, yuko huru na ana furaha kweli kweli. Umemsikia mama ambaye alipata ajali kwa miaka kadhaa iliyopita, akawa hawezi kuinama, hawezi kutembea vizuri, lakini Mungu amemponya, yuko huru. Mama ambaye alikuja kwenye wheelchair anatembelea gongo, Mungu amemuinua. Umeshuhudia, la kwako ni lipi? Mungu ambaye namtumikia anaweza mambo yote. Na ukiwa unaamini na umeconnect, unasema nataka na mimi Mungu anitendee, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni uponyaji pokea, kama ni mpenyo pokea, kama ni tatizo linakusumbua iwe ni kwenye mwili wako, kwenye familia yako, lolote lile, Mungu ambaye amefanya kwa hawa ambao wametoka kushuhudia akufanyie na wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Umekuwa mzima, umepokea mpenyo na mafanikio kila eneo la maisha yako. Amen. Unataka kufika kwa Prophet Simon Karisma? Yes, anapatikana Tabata Kifuru. Ukifika Kifuru shule, muulize dereva bodaboda, muulize mwenyeji yote wa pale, wapi kwa Prophet Simon Karisma, atakuleta. Prophet Simon Karisma yupo nyuma ya kiwanda cha mifuko. Ukifika tu pale umempata Prophet Simon Karisma. Karibu hata leo kuna ibada nzuri ya uchumi na fedha. Njoo uweze kupokea uchumi na fedha. Umebarikiwa sana. Kwa mawasiliano namba zinapita kwenye skrini yako. Shalom, umebarikiwa, karibu.
Good.